Juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda katika mashua, upepo ukakoma. Nao waliokuwamo ndani ya mashua wakamsujudia wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Maneno haya asubuhi ya leo, ni mchana karibu sasa, tunapoyasoma yalikuwa inaonyesha jinsi ambavyo Yesu alikuwa kwenye huduma na wanafunzi wake, na alivyokuwa kwenye huduma baadaye akawaambia watangulie. Biblia inasema yeye aliwaambia ngojeni niwaage makutano. Wakati anaaga makutano, yamkini ndani ya moyo wake apapata wazo kwamba baada ya kuaga makutano ni nafasi yangu ya kwenda faragani nikaombe. Kama kawaida yake amekuwa akienda mlimani akiomba. Kwa hiyo akapanda mlimani akaenda akaomba. Na inaonekana mwendo ulikuwa sio haba, mpaka usiku anawakuta bado wako baharini. Na Biblia tumesoma inaonyesha kwamba wakiwa baharini chombo ikayumba sana, walikumbana na upepo sana. Na baada ya kumwona, akiwaona wakihangaika, na wao walipomwona hawakuamini, kwa sababu inawezekana lile tendo walikuwa hawajazoea kuliona. Samahani, kama unaandika ujumbe, andika ujumbe unaosema kwamba shinda mashaka yako. Nimeanza kutiririka bila kukupa ujumbe. Kichwa cha habari andika shinda mashaka yako. Jamani, amina. Kwa hiyo tunaona chombo kikaanza kuyumba, bahari ikachafuka, pengine kama kawaida, lakini wanafunzi wakiwa peke yao wakapata shida, wakaogopa, wakapata mashaka kwamba itakuwaje leo, inakuwaje? Lakini hatimaye wanamwona Bwana wao akija, na yamkini hawakumtambua mwanzoni, wakaona ni mzimu, lakini haukuwa mzimu, ila ulikuwa mwenye uwezo akitembea juu ya maji. Haleluya! Walivyomwona Petro kama kawaida, kiherere mwenzetu, walivyomtambua wakaambia, ha, Bwana, kumbe ni wewe. Petro kama kawaida yake akamwambia, Bwana, kama ni wewe ni amuru nije, na sio nije kikawaida na mashua, na mimi nitembee juu ya maji. Na Yesu hakuwa mchoyo, akamwambia Petro njoo, akamnyoshea mkono. Na Biblia inasema Petro wakati anaenda alikuwa akimtazama Yesu, na yeye akaonja kukanyaga juu ya maji, akatembea juu ya maji, akaona raha ya kutembea juu ya maji. Haleluya! Yesu ni wa ajabu. Unajua Yesu hana wivu. Alituambia kazi ninazifanyazo mimi nanyi mtafanya kubwa namna kubwa kuliko hizo. Utashangaa tu wanadamu wakipewa vipawa, wakiona mtu wa pili wanaanza kununua. Jifunza kwa Bwana wetu, hana wivu. Kwa hiyo kile alichotamani Yesu, Yesu hajawahi kumwambia mtu unatamani nini? Akamwambia njoo Petro, njoo. Bwana, kama ni wewe ni amuru. Akisema lugha ambayo ni ajabu. Bwana, kama ni wewe ni amuru na mimi nije nitembee juu ya maji, maana naona inawezekana. Maadamu wewe unatembea juu ya maji, na mimi nije juu ya maji, maana inawezekana. Sema amina. Ni kweli, wakati Petro alivyomwangalia Yesu alitembea juu ya maji. Jamani, amina. Wakati Petro amekodoa macho yake akimwangalia mwenye uwezo, Petro alitembea juu ya maji. Tatizo la Petro ambalo ndio letu wengi, alipoangalia maji akili yake ikakumbuka kwamba mimi ni Petro, natembeaje juu ya maji? Kawaida maji yanazama.
Kawaida maji hayakanyagiki, hiyo sio ardhi, hapa sio tope, lakini ni maji. Akili yake iliporudi kwenye uhalisia wake, mambo yakaharibika, akaanza kuzama. Aliyekuwa anatembea juu ya maji akaomba msaada kwamba niokolewe, mambo yameharibika, sasa naenda kuzama, sasa naenda kupotea. Jamani, haleluya! Hapo ndipo mahali tunapishana. Nilikuwa najiuliza wakati huu ujumbe uliwekwa moyoni mwangu, nikasema ala, kumbe wakati Petro akimtazama Yesu hajaangalia yuko kwenye maji, hajaangalia yuko baharini, hajaangalia chochote kulia na kushoto, na hata wenzake wakamwacha, wakamwambia yu kiherehere anaweza. Akamwambia Bwana, kama ni wewe, maana walikuwa na mashaka, kama ni wewe ni amuru. Kwa maana alikuwa anajua chochote ambacho Yesu atakiamuru kitaenda tu. Jamani, amina. Kwa hiyo na Bwana akamwambia haya, njoo. Akamnyoshea mkono na Petro akaanza akatembea, sio hadithi, sio ya kuambiwa, akaanza kuonja kutembea juu ya maji. Jamani, amina. Shinda mashaka yako. Sasa tunaona Petro anapiga yowe, sio yowe ya furaha, ni yowe niokoe. Wakati alinyosha mkono, Bwana akamwambia na uje, kama ulitaka niamuru, nimeamuru, na uje. Anaanza kwenda, baadaye anapiga yowe, nazama, napotea, niokoe. Haya ndio mambo yanayotukuta. Roho Mtakatifu alinielekeza hivi, wengi wetu wakati tumejaza imani, Mama Jesi ulifundisha kumtegemea Mungu. Wakati tukijaza podo letu, akili yetu, ufahamu yetu kwamba wewe ndiye Bwana, wewe unaweza, wewe amuru, chochote chaweza kutokea, na tukakodoa macho yetu msalabani, kumbe inawezekana. Haleluya! Ukiangalia, na tatizo ni hivi, Petro akaangalia hali halisi, na kinachotumaliza mpaka leo ni hali halisi. Petro akajikumbuka yeye ni mwanadamu, na kiumbe mwanadamu hatembeagi juu ya maji, anatembea juu ya ardhi. Akili ikamwambia unataka kufanyaje we Petro? Mwanadamu, wewe ni Petro tu, haiwezekani. Lakini iliwezekana alipomtazama Yesu. Haleluya! Na hata leo inawezekana tunapomtumaini Mungu. Sema amina. Na hata leo tuna uwezo wa kusema na hali halisi ya kwamba haijalishi mambo yamekaaje, haijalishi mimi ni nani, lakini ng'ambo naenda. Amen. Unajua hali halisi iliongea na wana wa Israeli, wakaambiwa twende, mtaenda Kanaani. Safari ikaanza. Njiani hali halisi ikazuka. Nyie mnaenda wapi? Nyie kina nani? Na nikwambie, hali halisi inapingana sana mara zote na ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu hali halisi ilipambana pia na Yusufu, kwamba umeambiwa wewe ni mkubwa, utawatawala ndugu zako, lakini mpaka kufikia kule alikotakiwa kwenda, hapa hali halisi iliongea naye, ila mwenzetu akaishinda. Jamani, amina. Hali halisi mpaka leo inatuyumbisha juu ya ndoto zetu, kwamba wewe ni fulani, unajijua ni fulani. Lakini mimi nikajiuliza kama, yani Petro alitaka kusema hivi, maadamu nimeshaonja kukanyaga maji na mimi nikaonja kutembea juu ya maji, hali halisi kaa kushoto. Mimi nimeambiwa na mwenye uwezo, hali halisi kaa kushoto. Jamani, amina. Mzee, siku moja wewe si uliongea na hali halisi? Si uliongea? Ananiambia alienda shambani, amekuta mahindi yako hivi. Mama Irene, si ulipambana na hali halisi? Hiyo ndio shinda mashaka yako. Unakuta hali halisi inakuhubiri kitu tofauti na matarajio yako. Tena ina nguvu, na ukiisikiliza ni kweli utazama.
Utazama, utaanza kusema niokoeni, niokoeni. Lakini ulikuwa sio wa kuokolewa, wewe ulikuwa wa kupaa. Maana aliyekuambia. Alafu kingine nikasema hivi, Petro siku zote wanafunzi, na hata leo inatukumba. Asubuhi ulisema Mama G, kumbe inawezekana ukatembea na Yesu siku zote hizi bado usimjue. Maana wakamwambia ikiwa ni wewe kweli, kama ni wewe kweli Yesu, ni amuru nije juu ya maji. Ina maana kama sio wewe acha. Sasa walitembea na mtu ambaye siku zote hawamjui jamani. Ikiwa ni wewe, kwanza wakaona ni mzuka, ni mzimu hivi jamani. Kumbe unaweza ukaishi na miaka mingi ya wokovu, lakini bado ramani ikakuchenga. Mungu atusaidie. Hapa sio Bwana asifiwe. Mzee, ulipambana na hali halisi, matokeo si uliyaona? Na mara zote wapendwa, niwaambie, hali halisi inapokuja ukiitazama utazama, lakini ukamwangalia aliye juu. Huyu jamaa alisema, anasema nilivyorudi nyumbani akamwambia Bwana Yesu, lile wingu la Elia ilikuwa ndogo, hili la leo ni kubwa, na amuru mvua inyeshe. Nilifurahia sana. Akaamuru, baadaye mvua ilianguka. Si amevuna? Si umevuna sana? Hali halisi inatumaliza wengi. Mashaka yanapoingia katikati ya kile ambacho Bwana amekiamuru, utazama mpendwa. Jamani, haleluya. Utazama. Na wengi tunapishana na gari la mshahara hapo. Mungu anakuambia mwaka huu naenda kukuinua, nitakutendea mambo makubwa. Unahakikisha unaandika mpaka kwenye daftari kitakachotokea. Na adui yetu anatumia hali halisi mara nyingi. Mungu anakuambia nitakuinua mwaka huu, nakubariki. Ulipoanza mwaka ukakubaliana kabisa, ukasema hakika hii ni sauti ya Mungu. Hali halisi inakuja, mambo yanayotokea ni kinyume. Mara unaona mwelekeo haupo, mara unaona serikali yenyewe kama ni ajira unaona ndio kabisa ajira haipo. Na mara zote adui anapenda kutumia hali halisi. Anakuambia si unaona, kwani kuna ajira sasa serikalini? We mwenyewe si shahidi? Si imesitishwa? Sasa wewe unategemea nini? Kama ni ng'ombe, unaanza kuona mwaka huu ng'ombe wangu anazaa. Ngoja niwachekeshe. Kuna mwaka tuliomba na tukasikia kabisa sauti ya Mungu, na kweli Mungu akanifanyia muujiza, nikapata ng'ombe kwa muujiza. Baadaye ile sijui ndio tulivyofanya karamu ya mchungaji wakati anamaliza graduation, na nilipata na ng'ombe akatufaidi, tukamfaidi. Namwangalia Pendo, lakini kiangalia naambia Mungu, wewe ndio ulitupa hii huyo ng'ombe. Jamani, si unajua wachungaji wakiwa chuo, wewe ndio unapambana na maisha, kila hali ni yako. Namchungulia Pendo, bandika mikono. Yaani asubuhi Pendo ndo anasinzia hivyo, Pendo ndo anataka kutuaga. Nilipambana na hali halisi, sisahau. Hakufa hivyo, hakufa. Unakufaje? Nikakumbuka ahadi za Mungu, nikaambia haijalishi, neno linasema kwamba Mungu kwetu ni kimbilio, tena ni msaada na nguvu wakati wa mateso. Bwana angalia tendo na ni teso la Pendo. Sijui kama wanakumbuka watoto wangu. Jamani, hakufa hivyo Pendo. Hey, wewe una hali halisi, wewe ukiangalia, nilimtazama Yesu kwenye teso la ng'ombe wangu. Baadaye daktari akaja, nikaenda nikamtafuta daktari. Baada ya maombi sasa, ishaomba usiku nilikuwa natetemeka. Baadaye akili ikazinduka, nikasema he, hivi mimi sinaweza nikabadilisha taarifa mbaya ikawa nzuri? Si inawezekana? Kwani nini? Mbona nikawakumbuka wote waliobadilisha taarifa mbaya. Na huu ujumbe nimetembea nao. Nikaenda bandika mkono, kemea kila hali halisi. Ng'ombe ndio kabisa sasa anaenda hivi. Ndio sasa anaenda hivi. Sijui hata kama baba anakumbuka. Asubuhi nikaenda kumleta daktari. Daktari alipokuja, shida ni nini? Kaambia daktari, kwa kweli tulikosea. Tulimpa ukoko wa pilau. Sasa nisemeje? Lakini si dawa.
Baadaye akasema mpeni maji ya moto, anywe maji ya moto. Ng'ombe aliharisha, aliharisha, ng'ombe akakaa vizuri na akanizalia ndama mzuri. Jamani, amina. Hali halisi lazima tupambane nayo, sema amina. Haijalishi mazingira yanasemaje, lakini maadamu aliyeamuru tuvuke, tutoke kwenye mashua, tukanyage maji.
Alishi sina muda wa kuangalia
Angalia maji, nina muda wa kukuangalia wewe, maana sijawahi kuona aliyekutegemea wewe akazama. Haleluya! Jamani, huo ndio ukweli. Nampenda yule Mshunami, si mnamjua? Nampenda yule mwanamke alivyoona hali halisi, mtoto kafa. Shetani anambia hali halisi hapa ni upiga ukunga, ita kilio, si ndio ukweli? Lakini mwanamke yule alifanyaje? Alibishana na hali halisi, uhai wa mtoto ukarudi. Jamani, amina. Akasema si wakati wa kulia, nataka baba nipe punda. Kama leo ungesema nipe gari na dereva, maana alijua kwa ile mashaka na kiwewe alichonacho asingeweza kuendesha, si ndio ukweli jamani? Alipambana na hali halisi, akaacha maiti kitandani kwa Elisha, akaomba punda, akasema usinipunguzie mwendo, moja kwa moja mpaka kwa Elisha. Jamani, amina. Hali halisi inamwambia unaenda wapi, mtoto kaisha kufa, itisha msiba. Akasema hakuna msiba hapa, kuna uhai kurejeshwa. Jamani, amina. Akasema kwa yoyote aliyemwangalia Yesu mambo yanarejea. Jamani, haleluya. Nimalizie na ushuhuda wa mama moja. Tutaenda kwa leo nitawatoa saa 6 juu ya alama. Mama moja aliachwa na mume wake. Walikuwa wanaishi hapo Sanawari. Akaoa. Na yule aliyeolewa akazaa watoto 6. Hali halisi ikamwambia hakuna tena ndoa hapa, wewe jitenge. Watoto wakamwambia mama, tukijengee tu nyumba. Walikuwa wanaishi zamani zile National Housing za Sanawari. Mama akasema hapana, mimi narudi kwenye ndoa yangu. Koko wewe unarudi kwenye ndoa hivi ukiachana jamani miaka 20 si mingi. Koko wewe unarudi wapi tukujengee nyumba? Akasema hakuna nyumba kule Moshi, mume wangu keshajenga. Yule baba nafikiri mama Nyanzala atamkumbuka yule bibi. Anakujaga sana kwenye uweke. Ana watoto 6. Mama unaenda wapi? Hakuna, yule ni mume wa ujana wangu. Omba, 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 omba. Mungu ni wa ajabu. Siku ya siku anajua yule bwana amekuja. Wakati yule mama anafanya benki, yule baba alikuwa ni mfanyabiashara. Baadaye na benki akaacha kazi. Wakasimamishwa nadhani kuna kwa ajili ya nani wakati ule NMB ilipunguza watu, akapunguzwa. Akasema na hii hela ningejenga lakini sijengi. Mume ameshajenga, ile nyumba ni yangu. Watoto wanamcheka, hivi mama ni akili yako? Akasema zote zangu. Akakaa. Siku ya siku yule mwanamume alikurupuka. Jamani Yesu acheni, hebu tumwangaliage tu. Alikurupuka, alimfukuza yule mwanamke na watoto wake 6, akawapangishia, akaenda akampigia magoti. Mama fulani, njoo turudi tuwajenge maisha yetu. Mimi unajua pia hali halisi naye inasumbua. Yeye aliyekuwa na akili siku zote akasema mimi, akaambia ni wewe, naomba mke wangu tuyajenge maisha. Twende ukaone nyumba yako kule Moshi. Alikuwa anasikiaga amejenga lijumba kubwa kweli, hata sisi tuliwahi kwenda. Siku moja tulitoka Dodoma tukampa lifti tukampeleka hapo kwake. Anasema akaenda kwanza akaona. Akaona nyumba kweli inalipa. Alikuwa anajua amejenga lakini hajui ikoje. Akaambia sasa wale watoto baba. Akaambia yule mama na watoto wake nimeshapangisha. Akaambia miaka tuliotengana ni mingi, nenda kwetu. Kawaambie na ndugu zangu. Umeshawahi kuona hiyo? Unajua lazima ujitutumue kwamba na mimi ni wa thamani saa hizi. Akaenda akaambia kwenu tu. Akaenda, wazazi wake walishakufa, kaka zake wapo. Akaenda, jamani, nimemkuja kumchukua mke wangu, nataka turudiane. Wachaga wakasema leta pombe. Mama yule akasema pombe kwangu hapana. Iliyopo alete tunywe soda kurudisha undugu. Kweli wakanywa soda, wakarudisha undugu, akarudi kwake. Jamani amina. Jamani amina. Anasema nilipokaa ndani, akasema wale watoto hawana hatia. Baba warudishe watoto wasome, ila yule mwanamke mwache. Alikuwa anajua ameingilia ndoa yangu, Wacha naye ale baridi yake kwanza. Wakati tunamrudisha baba akarudisha watoto. Alivyorudisha watoto anasema nikawachukua kama wa kwangu. Nyumba jamani, geti liko kule. Huku ni magardens. Unajua Wachaga? Mzee wewe alafu kule nyuma bustani. Siku tunamrudisha na sisi tulipata lift ya mboga mboga. Bustani ya hatari. Vikaenda vikaenda, maisha yakaenda, mama yani ujana ukarejeshwa kwa ujumla. Baada yule jamaa sijui pepo limemwingilia nini, akataka kuuza ile nyumba. Akatuambia jamani, ni rafiki yetu sana, eti nyumba inauzwa. Tukamwambia na wewe unakuba imani ile umepeleka wapi? Akasema ninayo ile ile imani. Anasema siku ya asubuhi aliamka akaomba, akazunguka nyumba Bwana alipoenda kazini, akasema malaika Gabriel kona ile, na we malaika mlinzi kona ile, kona zote akaweka malaika. Akasema sasa naingia bustanini, analima. Sasa haendi bustani ya kule nyuma, anapalilia garden hapa mbele, yeye ndio gardener sasa. Anapalilia garden yake, kidogo anasikia magari fiu fiu fiu, Wahindi. Kumbe alikuwa ameshapata Wahindi wenye haya makampuni ya nini, ya kina Dewji hao ndugu zake. Wamekuja na magari. Anaosikia wanaongea nje ya geti, Wahindi lakini. Akasema sasa nangoja. Wewe malaika, si nilishakuambia fanya kazi. Anaendelea kutengeneza nani yake. Wewe malaika nilishakuambia. Jamani, ukimtazama Yesu kuna raha. Akashtukia magari yamekuja, rrrr, yanageuza. Rrrr, yanageuza. Akasema kuna nini? Lakini hataki umbea wa kufungua geti. Akabaki pale pale ndani. Kidogo baba ameingia, macho yamemtoka kama chura. Mwanamke unafanya kitu gani? Wewe umefukuza watu wangu. Akamwambia, hey, baba, watu gani? Ukweli si hajawaona? Si hajatoka nje? Watu gani? Akamwambia nimeleta watu wangu, yani niko tayari natamani nikuue. Akamwambia baba, unanionea, sijaona. Kule wale Wahindi wanasema tumekuta maaskari wanapanga kali. Wanapanga kali, ile nyumba haifai, hatuwezi kununua, haiwezekani. Jamani, haleluya. Maaskari wakali, maaskari kumbe wale, unajua ndio hivi hivi saa zingine hatujitambuagi. Tunalindwa, tunatunzwa, hatujui. Yeye mwenyewe ameogopa kufungua geti, kumbe maaskari wanafanya kazi. Kwa hiyo magari yamekuja, yamegeuza, yamekuja. Wakamwambia hatuwezi, ile nyumba hainunuliki. Wale maaskari sijawahi kuwaona. Nyumba ina maaskari, hatuwezi. Walikuwa na upanga huku hivi wanapanga, panga zenyewe zinameremeta. Wewe unatuambia kitu gani? Hivyo nyumba ikununuliwa, yule bibi yuko mpaka leo. Jamani, haleluya. Acha kuangalia hali halisi, tazame Yesu msalabani, maana amemaliza kazi. Haleluya. Una mashaka juu ya jambo lako, unasahau kwamba huyu Yesu ana kila kitu. Usiwe Petro. Petro ni kiherehere, lakini mwepesi naye kukata tamaa. Ameshasahau kwamba huyu Yesu ndio yule ambaye yeye alikata sikio, Yesu akarudisha dakika. Jamani, amina. Wakati mwingine kweli imani yetu inatindikwa. Unatembea na Yesu, baadaye unamuuliza, hivi ni wewe? Hivi wewe Mama G nikikuona alafu nikasema hivi Mama G ni wewe, unajisikiaje? Unajua, shinda mashaka yako. Na ni kweli, siwafichi, kila mmoja anapitia hiyo hali, kila mmoja. Huo ndio ukweli. Mungu anakuahidi kitu, na sio tu amekuahidi, lakini na neno lake linatuahidi ushindi. Jamani, amina. Lakini adui anapoleta hali halisi, anakuambia wewe ni mwanafunzi hautafaulu, lakini neno linasema wewe ni kichwa, hutakuwa mkia. Jamani, amina. Yamkini una biashara yako umeanzisha, Biblia inatuambia kwamba lazima tutamiliki, si ndio ukweli? Lakini shetani anakuambia utamiliki wewe kama nani? Na wewe jiangalie, unafanana na kumiliki? Hiyo sura ni ya kumiliki? Hiyo figa ni ya kumiliki? Mwambie hivi, unategemea nini? Yaani Mungu anatutegemea, ndio maana anategemea wewe ulivyo. Ndio maana akamwambia Petro, njoo. Njoo. Maadamu mimi nimekuamini, njoo. Utakanyaga maji, utatembea juu ya maji. Amina. Jamani, hata leo tuna uwezo wa kufanya lolote tukimwangalia huyo aliye juu. Jamani, amina. Hali halisi inatuvuruga sana.
Anafungua kampuni yake. Hali halisi naomba, utawatoa wapi wateja? Hebu angalia hali halisi, jinsi mambo yaliyokuzunguka, mambo mangapi unayo, ni nini unaweza wewe, alafu unaiangalia unazama. Fungue tena. Bwana asifiwe. Shinda mashaka yako, maana vyote ambavyo Mungu ameweka mbele yetu jamani ni vyetu. Aliposema mtamiliki, ni kweli tutamiliki mambo makubwa, tutamiliki. Alipomwambia Petro uje, alimwambia kiukweli na akakanyaga, sio siri, alitembea. Upepo wa mashaka ulipoingia akaja kuzama. Na wengi, hali halisi ni adui yetu mkubwa, tuishinde kuanzia leo. Kemea jamani, amina. Kuanzia leo kemea, kama mimi nilivyokazana na yule ng'ombe wangu akawa hai. Unacheza wewe kufa, haiwezekani. Hakuna cha kuombewa na askofu, hakuna cha kuombewa na nabii, hakuna cha hivi. Niwaulize, yule Mshunami alivyokuwa anaenda kwa Elisha, sio kwamba maombi ya Elisha tu yangembadilisha, lakini alichojua kwamba ulitumiwa na Mungu nikapata huyu mtoto, haya njoo. Lakini yeye mwenyewe alikuwa ameshakataa hali halisi. Jamani, amina. Mara nyingi tunaangalia vitu. Hawa wako na Bwana Yesu na wako safarini, upepo umekuja, Yesu amestarehe zake amelala, wao wanakodoa kodoa macho, lakini bado ni kama vile hawajui wako na mtu bwana mkubwa. Jamani, amina. Unajua kwa nini? Lugha yao isingekuwa bwana mkubwa tunaangamia. Lugha yao ingekuwa bwana mkubwa tamka neno, kemea pepo, maana wanajua wako na mtu wa aina gani. Sawa eh? Utajua lugha ya mwamini anayemjua Mungu na anayemtegemea. Lugha zake zinaashiria kushinda. Lakini hawa wanasema tunaangamia. Yaani uko na Yesu bado unaangamia. Sasa wakazi gani? Uko na Yesu bado unakimbia wachawi? Wewe unajitambua? Kinachotakiwa pale wachawi wakujue na wakukimbie. Jamani, amina. Eti uko na Yesu, wachawi, hii nyumba ina wachawi, hatuwezi kukaa hapa. Hawa wachawi ndio wanatakiwa wajue ya kwamba mwanamume mwenye Yesu yuko hapo ndani, ya kwamba liko mwanamke lina Yesu haliwezekani. Haleluya! Wao ndio wakimbie. Sasa mambo yalianza toka hapa. Wako kwenye mashua na Bwana Yesu, wanawaza kuangamia. Eti Bwana mkubwa, tena kwa lawama, wanamwamsha kwa lawama. Bwana mkubwa, hivi huoni tunaangamia? Huoni? Yaani si kwako kitu, sio kitu kwako, sisi tunaangamia mbele ya macho yako, kama vile wangeongeza hivyo. Tunaangamia mbele ya macho yako, inakuwaje? Inakuwaje? Tunaangamia na wewe uko kwenye mashua, inakuwaje? Tunaangamia na wewe umelala, inakuwaje? Mbona huoni mambo yaliyopo? Kuna Wakristo mpaka leo wanatamani wamwamshe Yesu, lakini kuambia hajawahi kulala. Hata siku moja hajawahi kulala. Na kila aliyekomaa, niwaambie, akaishinda hali halisi, alitoboa. Haleluya, alitoboa. Unakufaje na Yesu? Unalogwaje we na Yesu? Inawezekanaje? Eh? Kuna Wakristo wanaokimbia nyumba, lakini hizo zilizokimbia si ndo tulitakiwa tuhamie, alafu tuwaonyeshe kwamba ni tunaweza tukaishi na dawa zao sio kitu, uchawi wao sio kitu, tunaye Yesu anaweza yote. Na ukiangalia maneno ya Bwana Yesu mara zote anakemea, enyi wenye imani haba, hamjui tu nitakaa na ninyi, enyi wenye imani haba. Hata pale alimwambia Petro, mbona umekuwa huna imani? Nilipokuambia njoo ukaja, inakuwaje unaingiza upepo? Ndivyo ilivyo. Wako wengi wameanza miradi, baadaye hali halisi ilipokuja, oh, Umekufa, wameloga, wamelogea kuku wangu, na wataloga kweli. Kama hujui uliyemwamini, kama hujui uwezo wa Yesu uliye naye, kama hujui aliyekuokoa na uwezo gani, kama hujui aliyekuponya na uwezo gani, sasa unaanza kuamini miti. Hapana, lazima ujue uliyemwokoa, aliyekuokoa. Uwezo wake hauzeeki, uwezo wake hauna mwisho, uwezo wake hauna ukomo, hajawahi kushindwa na kamwe hatashindwa. Amina. Tukemee hali halisi inapambana na maisha yetu, hujapata kuona. Na ukweli shetani analeta uhalisia, anakwambia si unaona? Si unaona? Anatandaza mbele yako, si unaona? Unaona? Kama aliniletea ng'ombe wangu asubuhi ni kama anataka kuondoka. Nikasema hafi hapa mtu, hakifi kitu. We miaka ile 180,000 mimi tupoteze. Hafi, utapona, pendo unapona. Na ni mengi, sio hilo tu. Na hali ambapo nimekomaa jamani, niliweza kuokoa kila kitu changu. Jamani, amina. Cha msingi najicheki, Bwana, kuna mahali nimekosea, kuna mahali nina kasoro, hebu nionyeshe, nijikague, nahitaji kuwa salama nawe. Baada ya pale napambana na hiyo hali halisi mpaka natoboa. Haleluya! Maana najua Yesu wangu hajawahi kushindwa, najua Mungu wangu hajawahi kushindwa, najua Mungu wangu hajawahi kunitoa mawindo kwa adui. Najua watafedheheshwa, sitafedheheka. Wao wanaotaka nifedheheke, wao ndio wataaibishwa. Soma Zaburi 71 kwenye mstari wa 13. Waaibike, wafedheheshwe. Mimi nafedheheka mbele yao, ina kwa lipi? Kwa namna gani? Haiwezekani. Haiwezekani. Na wakati mwingine usiwe mwepesi kukubali mambo. Mwambie hali halisi, kaa hapa, ni kweli kuna kwani wakati wa corona tuliopona tulifanyaje? Sijui nyewe mlitumia lugha gani, lakini nilisema hivi, Biblia inaniambia upande huo watakufa 10,000 na huku 10,000, lakini mimi nasimama. Corona utapita na tutavuka na tutapita. Jamani, amina. Hey! Oh, corona hatuponi, tutakufa. Utakufa we, mimi sifi. Hapana. Tunaye Yesu, haiwezekani. Haiwezekani uko na Yesu kwenye boti unazama. Jamani, haiwezekani. Haiwezekani Yesu alikuamuru tembea juu ya maji alafu unazama, haiwezekani. Haiwezekani tuko na boti na Yesu alafu inazama, haiwezekani. Huyo sio Yesu, huyo ni kitu tu. Lakini Yesu ninayemjua. Sasa jifunzeni. Yaani sijui niwaambieje. Lakini Bwana asifiwe. Nisome maandiko yangu ya mwisho, nilisema saa 6 na kutoa. Shinda mashaka yako. Adui anatumia sana mashaka. Na niwaambie, Mungu anachukizwa sana na mtu mwenye mashaka. Ni kama hujitambui. Kwa jitu linalojitambua, wapendwa, hakunaga. Hakunaga. Kuna vitu unasema mimi pamoja na wewe Yesu. Alafu jifunze kuisemea kitu. Hata ukitembea barabarani, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi ni mwana wa Mungu, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi wakati bosi wangu aliponiambia huwezi kujenga Njiro, nikakoki imani yangu. Na mume wangu yeye alikuwa anaamini inawezekana, ila hali halisi ilikuwa inakataa. Lakini jamani, leo si tuko Njiro. Nilikuwa nikiongea peke yangu njiani. Baadaye nilivyokubali nikamwambia kama wengine walijenga na sisi tutajenga. Kama watoto wao walisoma na sisi wa kwetu watasoma. Amen. Alafu kuna kitu, wana wa Mungu, kuna kitu shetani anatuhubiria hivi. Watoto waamini mara nyingi hawakai vizuri. Mimi hii kitu nilipambana sana na watoto wangu. Wakati ule watoto wa wachungaji hawakai vizuri. Watoto wa wachungaji sijui hivi. Nikasema hivi, hii lugha gani? Sasa shetani nataka nikuambie, wa kwangu watatoboa. Jamani, amina. Kama walisoma wa wengine hivi, unajua kuna kitu unaweza ukapandiwa. Nikasema eti watoto wa wachungaji wengi hawafaulugi, wengi hawaendagi mbali, wengi hawafikishi masomo.
Wengi wanabebeshwaga mimba. Nikasema kama watu wengine wanasoma, wa kwangu watasoma. Shetani kaa mbali na mimi. Kama ni uchumi, Yesu ndio mwenye uchumi. Nikamwambia Yesu, una hela mpaka kwenye tumbo za samaki, kwani zimeisha? Zitatoka. Jamani, si ilitoka? Jamani, amina. Yaani haiwezekani kwamba tuko na Bwana Yesu kwa hasara. Never, usikubali hicho kitu. Ukiwa na Yesu wewe una kila kitu. Ukiwa na Yesu wewe ni bora kuliko wote. Ukiwa na Yesu wewe ni tajiri kuliko wote. Ukiwa na Yesu wewe unamiliki kuliko wote. Amen. Namalizia katika Luka. Ebu watu wa Mungu, niwaombe tupambane na hii kitu inaitwa hali halisi. Hali halisi, hata taarifa ya habari imesema. Hali halisi, hata redio na rais ametangaza. Wewe atangaze rais, atangaze mkuu wa nchi, lakini sisi na Yesu vya kwetu vinaendelea. Jamani, amina kabisa. Usiangalie watu wanafanyaje, usiangalie kulia kushoto. Tazame Yesu. Petro alipomwangalia Yesu alitembea juu ya maji. Alipoangalia maji alianza kuzama. Namalizia.